Mimi nakubaliana na Watanzania wengine, mimi ni Mtanzania naiona changamoto, mzunguko wa fedha kwa ujumla wake umepungua serikalini. Lakini pia lazima tujue ni nini tatizo linalopelekea. Serikali imeamua, kauli ya Mheshimiwa Rais ni ile inasema kupanga ni kuchagua. Nisikilizeni vizuri. Kama kupanga ni kuchagua, tumeamua sisi tunataka tuwekeze zaidi kwenye miradi ya maendeleo. Fedha za umma au fedha za serikali zinazopatikana kwa sehemu kubwa zinaelekezwa kwenye kuendeleza miundombinu, sijui kutengeneza umeme, kujenga mabarabara, kujenga viwanja vya ndege, kununua ndege, kufanya yale maendeleo ambayo yatafungua sekta zingine za uchumi. Huo ni uamuzi tumefanya. Unajua serikali ni kama nyumba, kama household, na nchi ni jumla ya nyumba ndogo ndogo, sisi na familia zetu. Ukizijumlisha pamoja ndio unapata nchi. Sasa kwenye familia tu mnaweza mkaamua Christmas hii badala ya kununua nguo kila mtu apate nguo mpya, badala ya kwenda holiday na kulipa fedha nyingi, jamani, safari hii tusisafiri, tusivae nguo mpya ili tuweze kununua shamba au tuweze kumalizia nyumba. Sasa watoto of course hawatafurahia sana Christmas hii mbaya sana hii, kwa sababu unajua hamna nguo mpya, hakuna party na all those kind of things. Kwa hiyo as a country tumefanya uchaguzi na kuamua kwamba badala ya kupeleka fedha kwenye matumizi ya kawaida ambayo yange trickle down na kuingia kwenye mzunguko wetu, kwa sasa sehemu kubwa ya fedha zetu imekwenda kwenye miradi mikubwa ambayo matokeo yake hayaonekani leo sasa hivi. Na kwa muda mrefu kama tulikuwa tuwekezi vya kutosha kwenye shughuli za maendeleo, na tunaamini wote tunakubaliana kwamba ili viwanda hivi tunavyovisema viboreke lazima kuwe na umeme wa kutosha, basi kuliko kupiga kelele ya viwanda lazima tuanze kwanza kuwekeza kwenye umeme, na ndicho kinachofanyika. Kama tunaamini kwamba utalii ni kweli unachangia pato kubwa, basi tuwekeze maeneo ambayo yatafungua utalii, tujenge viwanja vya ndege vingi huko mikoani, tuongeze ndege zitakazokuja Tanzania directly, enhance a decision to invest. Sasa here is a problem. Ndege tunazonunua haziuzwi Kigoma au Dodoma au Morogoro, kwamba pesa ingetoka Dar es Salaam ingeenda Morogoro. Ndege tunanunua Canada. Kwa hiyo badala ya pesa kuzunguka Tanzania, inaondoka Tanzania kwenda Canada kulipa ndege. Kama unamleta kandarasi wa Kichina kuja kujenga reli ya Standard Gauge, unamlipa yeye, na ukimlipa yeye pesa zinaondoka kwenda China. Mpaka siku ambayo tutaweza kujitosheleza na mambo yetu sisi wenyewe, ndio pesa itazunguka hapa hapa ndani. Ndio maana hiyo kusema tujenge viwanda vingi ili tusinunue bidhaa za watu kutoka nje, itatusaidia kuwa na fedha tunazozifanya hapa zinazunguka hapa hapa nchini. Kwa hiyo hii gap ya mzunguko wa fedha kupungua ni kwa sababu hii nusu ya kwanza sehemu kubwa ya matumizi kusema kweli yaliyofanyika ni matumizi ya maendeleo ambayo kwa bahati mbaya hayatu affect mifukoni mwetu sisi wote. Hatulipani posho tena, hatuendi safari ambazo ndo zingetusaidia. Unaenda safari unarudi, change imebaki, unaenda baa wiki nzima. Sasa inabidi tupunguze kwenda baa, tuende baa mara moja kwa wiki kama tunakwenda, au tuahirishe matumizi mengine mawili au matatu, kwa sababu ya reality ambayo tumechagua sisi kama taifa, kwa sababu we are coming from a very low base, na hivyo ili tutoke hapa kwenda kwenye level inayohitajika ya juu zaidi, lazima kutakuwa tuna maumivu. Na huu ndio ukweli wenyewe. Sisi wenyewe Watanzania kama hatuwezi kukubali ukweli huu, tunajidanganya tu. Kwa sababu kwanza tunatakiwa tutumie fedha zetu sisi wenyewe za ndani. Kutegemea fedha za wafadhili pia ni jambo ambalo linapungua kila mwaka, na nadhani mimi kama nchi, mimi ni mmoja wa waumini wa kujitosheleza wenyewe. Kwa tukiweza kufanya mambo yetu wenyewe kwa kutumia vyanzo vyetu, ni jambo kubwa sana hilo kwa maendeleo yetu. Na kwa hiyo kwa kipindi cha muda mfupi, wana short term, medium term, kwa vyovyote vile hali hii tunayoiona ni hali ambayo ingetarajiwa. Mimi nimekuwa kwenye banking sector kwa muda mrefu, sikumbuki wakati wowote ule ambapo baada tu ya budget matumizi ya serikali yakawa makubwa. Mara zote baada ya budget ya serikali kunakuwa na liquidity crunch. I can tell you kila mwaka, kama mnasoma vizuri, mna kumbukumbu, rudini nyuma angalieni. Kwa hiyo ukizungumzia shortage ya liquidity, kusema kweli unazungumzia hii robo tuliopo sasa, na mimi na hakika kabisa kwa split ya matumizi ni 60% kwa 40. 60% ni matumizi ya kawaida, yapo yamepangwa kwenye budget, kwa hiyo yatafanyika. 40% ndio maendeleo. Nafikiri uamuzi umeamua kwamba tuanze sasa maendeleo, na ni kwa sababu tu ya umuhimu ambao tunauona sisi wote kwenye eneo hilo.
Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, na kila uchaguzi unaofanya una consequence. Sasa tuamue kubakia kuwa wachuuzi wa kuchuuza bidhaa za Wachina na nchi za wenzetu, wanunuzi, ndio hiyo matumizi ya kununua nunua, au to invest, tuwe na viwanda vyetu, tuwe na miradi yetu mikubwa ambayo itatusaidia sisi na sisi kuwa taifa kubwa ambalo linajitegemea kiuchumi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba labda huo ufafanuzi pia utatusaidia kuelewa hii dhana ya mzunguko, kuondoka kwenye mifuko ya watu, kwa sababu matumizi tunayofanya matokeo yake sio ya sasa kuingia mifukoni mwetu mara moja, lakini kwa muda mrefu ujao yakifanikiwa haya, na pengine hapa ndio tuwa challenge sisi, I mean tujichallenge sisi kwenye serikali kwamba ahadi hii tunayowapa Watanzania kwamba tuna spend kwenye infrastructure development. Sasa ni safari hii na hakuna safari rahisi, kwa lazima tukubali ukweli wenyewe.